Wanafunzi wa kike wa shule za sekondari Mwanza wamekishukuru kikundi cha kijamii ITY kwa kuwapatia taulo za kike wakiwa na lengo la kumfanya mtoto wa kike ajipende, ajithamini na kujiamini awapo katika masomo yake. Kikundi hicho kimefanya zoezi la kugawa pedi katika shule za sekondari ikiwemo Mwanza Sekondari, Pamba na Miyama Sekondari, huku baadhi ya walimu waliopata nafasi ya kutoa shukrani kwa kikundi hicho wamekiri kuwa wanafunzi wanapokosa huduma hiyo huwafanya kukosa masomo yao na kutojiamini na kuongeza utoro darasani. Wamewaomba wazazi na walezi kuweka mpangilio mzuri wa kuwapatia taulo hizo.
Kwa majina naitwa Gloria Masunga Galima, nasoma form 6 CBG. Hii hapa imetujengea, inaleta kutujengea sisi kujiamini kwa wakati wote, unajiamini na unatembea kwa kujiamini kwamba uko salama na utakuwa kwenye hatarishi ya aina yoyote ile. Lakini changamoto ambayo tunaweza tukaipata kwa kukosa hizi taulo za kike ni kwamba wanafunzi hawawezi kujiamini katika masomo yao na kujifeel inferior kwamba wenyewe hawawezi na kujiona kama wenyewe ni wa chini sana. Lakini kupitia udhamini huu tunawashukuru sana, karibuni sana katika shule yetu tena.
Na Neema Kavindi natokea shule ya sekondari Miyama. Tunafurahi sana kwa kutujali, kwa kuwajali watoto wetu wa kike, kwa sababu mnawapa thamani ya kujiamini, vile vile kujitunza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu hizi zinawasaidia watoto wanapata muda wa kukaa shuleni, vile vile kujitunza na kujithamini.
Naitwa Mwalimu Edith Ngoroma kutoka Pamba Sekondari. Kwa kweli nawashukuru sana ITY. Malezi, tuhakikishe kwamba hii ni bajeti sawa na bajeti ambayo nini ya kutumia nyumbani. Kama unatoa chakula kwa mtoto wako, basi amini kabisa kwamba kihifadhi kwa mtoto ni kitu muhimu sana. Uweke bajeti, hata kama una kidogo, basi uweke bajeti, na hata wababa walitambue hilo, kwa sababu wababa wengi ndio wameshikilia nini? Wameshikilia mifuko. Nasema asanteni sana.
Kiongozi wa kikundi hicho taifa, Frida Beti, amesema wameona kuna changamoto katika jamii kwa baadhi ya wazazi na walezi kutowapatia huduma hiyo, na ndipo walipoamua kuwafikia wanafunzi mashuleni na kuwapatia taulo za kike ili kuweza kuwasaidia kufikia ndoto zao.
Na mambo mengine baadhi ambayo tumeona kwa watoto wetu wa kike wanakosa haki ya masomo wanapoingia kwenye siku zao. Kwa hiyo tukaona kuna baadhi inakuwa mazingira magumu, anashindwa kwenda kwenye vipindi vyake mpaka pale atakapokuwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo sisi ITY, itambue thamani yako mwanamke, tumeliona hilo, tukaona tuseme na watoto wetu ili waweze kuingia katika masomo yao na waweze kufanya vizuri, maana tunaamini mtoto wa kike akiwezeshwa anaweza. Kwa hiyo tunaamini hivyo, na tunaomba watu wengine, mashirika, vyama wanaoweza waangalie hili swala kwa kina zaidi.
Naye mwenyekiti wa ITY kanda ya Ziwa, Oliver Mutesi, ameongeza kuwa kutokana na maisha kubadilika na wazazi kupoteza umakini katika malezi, wameamua kuwapatia elimu wazazi ili kuendelea kutoa ushirikiano katika malezi.
Wanawake wengi wanakuwa busy na shughuli za kijamii kiasi kwamba kuna vitu vya muhimu kama hivi wanashindwa kuvijua. Kwa hiyo tunawapitia, tunaongea nao, tunawafundisha, then tunaendelea. Lakini kwa watoto inakuwa changamoto kwa sababu anategemea apewe na mzazi. Sasa kuna watoto wengine labda mzazi hayupo, labda mlezi hayupo, hivyo. Sasa sisi kama kikundi cha kijamii tunajitoa sana na tunashauri wenzetu pia wajitoe kwa ajili hiyo. Kujipenda, kujitunza, kujiamini.
Mwakilishi wa mbunge wa jimbo la Ilemela, Charles David, ambaye ni katibu wa mbunge, amewapongeza ITY kwa kujitoa kuwasaidia watoto wa kike na ameongeza kuwa mbunge Dr. Angeline Mabula kwa kutambua umuhimu wa shughuli wanazofanya amewapatia kompyuta ili kurahisisha shughuli zao.
Kwenda kutoa sehemu ya kile mlichojaliwa na Mwenyezi Mungu, kuhakikisha mnakwenda kuonyesha faraja, mnakwenda kurudisha tabasamu, lakini pia mnakwenda kuunga moja kwa moja mkono kampeni ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha watoto wa kike wanapata mazingira yaliyo bora, kwanza kujifunzia, lakini pia mazingira bora katika afya zao. Hongereni sana katika hilo. Kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge niseme tu, Mheshimiwa mbunge yuko pamoja na ninyi.
Na moja ya kitu kikubwa atakachokwenda kuanza kukifanya, kwa kutambua shughuli kubwa mnaoifanya, tutakwenda kuwasaidia baadhi ya vifaa vya stationery ikiwemo kompyuta, kuhakikisha mnarahisisha shughuli zenu za kila siku. Kila linapojitokeza tukio, kabla ya muda wa tukio tupate taarifa mapema. Mheshimiwa mbunge atashirikiana na ninyi bega kwa bega kuhakikisha shughuli hiyo inakwenda kama ambavyo inatarajiwa.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.